Sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. You're the reason for our lives. You're the reason for our living. You are worthy to be worshipped. You are worthy, oh. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya ulinzi juu yangu. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe. You're the reason for our lives. You're the reason for our living.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Viumbe vipya naona damu
Ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. You're the reason for our lives. You're the reason for our living. You are worthy to be worshipped. You are worthy, oh. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya ulinzi juu yangu. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe. You're the reason for our lives. You're the reason for our living. You are worthy to be worshipped. You are worthy. Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe. Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe. Kila pumzi inayovuta ni ishara ya kwako, nitalinua jina lako milele, vizazi hata vizazi. Oh, wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. You're the reason for our lives. You're the reason for our living. You are worthy to be worshipped. You are worthy. Oh, tunainua mikono yetu, tunainamisha mioyo yetu. Jina lako juu ya yote. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya uzima wetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. I want to know Jesus and to know Him more and more, to know His love, to know His grace and His perfect salvation. Zaidi na zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. I want to know Jesus and to know Him more and more, to know His love, to know His grace and His perfect salvation. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi na zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimfahamu na nizidi kumpambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayopendeza. Zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nifungue macho ya rohoni, nione nuru yako Bwana, niondoke gizani mwangu, nitembee katika kweli, nijaze Roho Mtakatifu aniongoze kila siku, safari yangu iwe ushuhuda wa neema yako Yesu. Zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. I want to know Jesus and to know Him more and more, to know His love, to know His grace and His perfect salvation. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. I want to know Jesus and to know Him more and more, to know His love, to know His grace and His Zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. I want to know Jesus and to know Him more and more, to know His love, to know His grace and His perfect salvation. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu. Zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. I want to know Jesus and to know Him more and more, to know His love, to know His grace and His perfect salvation.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu, uniongoze, uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu nakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu, uniongoze.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie,
Nikuite, nisikie,
usiende mbali nami,
usiniache
peke yangu, Mungu wangu, uniongoze.
Dunia hii ina mambo mengi sana Baba.
Kanisa ambalo limesimamia tu hapa, kanisa la Everlasting Liberty, nikileta mchungaji wa Mama Emily.
Wetu katika jina la Baba na Mwana. Ni wakati Bwana Yesu tunakuja mbele zako, tunakuheshimu, tunashuka chini ya miguu yako e Bwana, tukikushukuru Bwana masaa haya. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu aliye mahali hapa Bwana, jinsi umeweza kuwa kiongozi wetu tangia asubuhi, tangia hata mpendwa tuache Bwana, umekuwa mwaminifu, umekuwa tegemeo letu, umekuwa msaada wetu Bwana. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya mipango yote, na kushukuru kwa ajili ya uhusika wote Bwana.
Asante kwa yale ambayo umetenda siku ya leo Baba. Asante hata kwa ajili ya safari hii tangia asubuhi Bwana, umetulinda, umetusaidia kuanzia hata huku.
Thank you, our Reverend, and the same time our Bishop. Thank you. Niruhusu tu nikaweze kushukuru kanisa letu la Everlasting Liberty likiongozwa na pastor wetu Lubisha, mchungaji wa Mama Emily ama jamii hii, pamoja na wapendwa wako pale. Kwa sababu ya muda tu tungesema tu waseme jambo, lakini hatuna. Kwa hivyo mkubali tu tunawapenda and we recognize kazi ambayo mmefanya hapa. Kwa hivyo.
Kuja walikuwa kwa msafara na pato wako kwa msafara wa kule. Alafu mnajua ya kwamba mwenda zake hata si mtu ambao wa Bumula bali.
Nasima seta kendala mpaka sanga bana bamala nakubafungula mubili khwanja khulole mai
Kanisa la Everlasting Liberty, bakimwei bachibino ne batecho ne basale befwe mukarabishano ndi karibu sana. Nsebali Emily, second lady.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Basi mimi ndio mke wa tatu wa huyu mzee ambaye ni last born. Ninaitwa Benai Wabwoba. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Nataka kumshukuru Mungu kwa wakati huu, kwa maana yote yatendeka kwa wema wa Mungu. Mniite Dorini Peka. Licha ya kuwa alikuwa ameniweka kwa landi, lakini nimeishi na yeye. Ni mimi nilimpeleka Eldoret. Naitwa Dorini Peka. Barikiweni.
khufungule kumubili, khwenya khufungule kumubili. Najua kwamba wako mahali, nasema Mungu awabariki. Khwanja khuviwe kumubili, Mungu awabariki sana. Asanteni.
Nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu we, nitie nguvu Baba, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Baba, Mungu wangu, nitie nguvu mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Nilikotoka ni mbali, niendako karibu, nimalize mwendo salama. Hey, hey. Yesu, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo, nimalize mwendo salama. Yesu we, pigana nao wanaopigana nami. Baba, nitie nguvu ninapoishiwa nguvu. Adui na adui zangu wakitaka kupigana nami, oh, njia yao iwe giza na utelezi. Baba, ovu mimi lakini njia maisha yangu yapite ubavuni mwako. Pigana nao wanaopigana nami, nitie nguvu, nitie nguvu ninapoishiwa nguvu. Adui na adui zangu wakitaka kupigana nami, oh, njia yao iwe giza na utelezi. Ovu naye ovu mimi lakini njia maisha yangu yapite ubavuni mwako. Hey, yeah.
Lakini bado sijafika. Yesu we, nitie nguvu. Haleluya. Ndugu yangu, nataka niseme nawe. Wako wengi walianza kwa roho, lakini wakajikuta wanamaliza kwa mwili. Ni vema ukianza kwa roho, malize kwa roho. Mungu hana haja ya mwendo wako mzuri. Mungu anataka kuona mwisho wako mzuri. Unamalizaje? Angalau.
Tumepatana? Haya, tusimame tukipeana kwa wale ambao nini wanapaki hapa, tupeane heshima ya mwisho kwa ajili ya mwenda zake. Tujipange, tupeane heshima ya mwisho kwa mwenda zake.
Heshima ya mwisho. Heshima ya mwisho.
Yakatata paposhete. Hallelujah, Lord. Unaweza kutenda zaidi ya fahamu zetu. Waefeso 3:20. Unaweza kutenda zaidi Bwana, na kuabudu Yesu zaidi ya vile niombavyo. Bwana unaweza kutenda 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 zaidi, zaidi ya vile niombavyo. Bwana unaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana unaweza sema zaidi, zaidi ya vile niombavyo. Bwana unaweza kutenda Baba, zaidi ya vile. Haleluya. Bwana unaweza kutenda. Oh, zaidi ya fahamu zangu, zaidi ya masomo yangu Baba, zaidi ya vile niwazavyo. Bwana unaweza kutenda zaidi ya akili zangu, zaidi ya masomo yangu Baba, zaidi ya vile niwazavyo. Bwana unaweza kutenda zaidi, zaidi ya vile niombavyo. Bwana unaweza kutenda, unaweza zaidi ya vile niombavyo. Bwana unaweza kutenda zaidi, zaidi ya vile Bwana unaweza, Bwana unaweza zaidi, zaidi ya vile niombavyo. Haleluya. Unaweza kutenda. Unaweza kuinua sauti yako, mwambie Bwana anaweza kutenda zaidi. Hilo hitaji limekuleta kwa madhabahu ya Mungu, likabidhi kwake. Yeye ni mwaminifu, atatenda. Haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni magonjwa sugu yanayokusukuma. Leo hii ninakuhakikisha ya kwamba Bwana atatenda zaidi ya hilo hitaji lako. Usife moyo. Bwana, unapozuru wengine, hili ni ombi langu. Unapoinua wengine, nami uniinue. Bwana, unapozuru wengine, usinipite. Unapoinua wengine, nami Tata paposhete. Hallelujah, Lord. Unaweza kutenda zaidi ya fahamu zetu. Waefeso 3:20. Unaweza kutenda zaidi Bwana, na kuabudu Yesu zaidi ya vile niombavyo. Bwana unaweza kutenda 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 zaidi,
Zaidi ya vile niombavyo, Bwana unaweza kutenda. Zaidi ya vile niombavyo, Bwana unaweza kutenda.
sema zaidi,
Zaidi ya vile niombavyo, Bwana unaweza kutenda.
unaweza kutenda Baba,
Zaidi ya vile niombavyo, Bwana unaweza kutenda.
haleluya. Oh, zaidi ya fahamu zangu, zaidi ya masomo yangu Baba, zaidi ya vile niwazavyo, Bwana unaweza kutenda zaidi ya akili zangu, zaidi ya masomo yangu Baba, zaidi ya vile niwazavyo, Bwana unaweza kutenda zaidi,
Zaidi ya vile niombavyo, Bwana unaweza kutenda.
niombavyo, unaweza
Zaidi ya vile niombavyo, Bwana unaweza kutenda.
yeah, zaidi,
Zaidi ya vile niombavyo, Bwana unaweza kutenda.
Bwana unaweza zaidi,
Zaidi ya vile niombavyo, Bwana unaweza kutenda.
haleluya. Shalabadadadabosetetete shakata yakatatapaposheta. Unaweza kuinua sauti yako, mwambie Bwana anaweza kutenda zaidi. Hilo hitaji limekuleta kwa madhabahu ya Mungu, likabidhi kwake. Yeye ni mwaminifu, atatenda. Haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni magonjwa sugu yanayokusukuma leo hii.
Kanisa imba kidogo. Yes, done. Pole sana kwa safari. Tumeona shujaa ameingia. Asante, karibu, karibu, karibu sana. Poleni sana kwa safari. Najua hatutakuwa na programu ndefu sana. Karibu sana, karibu. Shujaa wetu ameingia. Wacha tujipe moyo, wacha Mungu aweze kuwatia nguvu. Hiyo ni ya kila mtu. Wacha tuweze kuvumilia, Mungu mwenyewe anajua. Tusimame wote kwa heshima ya mwili, tukaweze kusimama wote kwa ajili ya heshima ya mwisho ya mzee Patrick Mukenya, tukaweze kusimama. Wajane tutakaa hapa na wasaidizi wake, tuweze kuwa waadilifu mbele ya kanisa. Karibu sana. Naona shujaa ameingia. Tuweze kusaidia kubeba huo mwili. Nimeona tukituki wa sera ameongoza wenzake.
Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, malaika, haleluya, haleluya.
Ni bamile Kakamega nende Tabuti Tulumba namukhesani mulembe. Ese khwisira bange wa David Sifuna ofwile nali umwana wange niye ise omuchibino khofungula kumukutano kuno. Efungula nemala buli mundu abe taratibu khulomaloma nende khukhesya bandu. Khwatumakila busa oli ngokho ye kamafungo musakato ta. Wawulile, Mungu akubariki.
Asante mjomba yangu ambaye ni baba marehemu, tunashukuru sana. Ametupa mwelekeo. That's not only a yardstick. Speeches zinakuwa hivyo zinafurahisha mimi. Wewe unakuja hapa unaona kosi ni huru na microphone hapo na bubita. Stop there, continue, welcome.
Bana masika bachibino babichile khundilila omwiwana wase namukacha namulembe. Ese nechano ese omuwemba ne khumwiwana wase sekhubechanga nende kamakhuwa kamakali ta, niyo akhalisyanga kalaa busa kechangelekhana khubonana khwesi khwambukhana khubonana. Nono saba nandi ata lundi sabile nakhaba Wele watilekho busa kamechi kakhanyililakho ta, khukhole busa mukhulilila omwiwana wefwe yuno bulayi sana, mala khukende lundi khwole muchinju niyo kamechi kamonye nga kamonyile ako. Sende kamakhuwa kamakali ta, nsaba nandi omuchibino chairman we steering committee nende omuchibino wekholo, khukhaloma kamakali ta, khuchasa khwikhala asi nomwisenda kalamu khumonyanakho basi omwiwana wefwe yosi akende bulayi. Asante.
Base namupira asante khwicha khundilila omwiwana wase. Ese ndi umuwemba, ese niye wasala omwana yuno. Mupira pole sana. Omwana yuno ali ne buyeti ta, khaniye ta, andi sendiyo ta, anafwa khale sana. Omwana nali ne buyeti, niye wama khumbukulila omwana wase Lotwa kamuyika ekasi Niye alikho akhola ino, niye unjetanga. Nono kekholanga Wabwoba niye wamusomya. Balebase mupile pole, mupile pole, ndikho ndila omwana wasenge. Oyuno oli omwana wasenge ni mbakho.
Bamasika mwambile mbalimbali khukhwecha khukhukholakho nomunandi karibu. Mala we mulamwa yuno kang'alisa ndi mupwimbi busa. Sendi nga nemulamwa ta sese umusakhulu wase bali Joseph Wafula umuchibino omwala abwene. Mala nono ekhola mulamwa khuri ili indalo yewe ya harusi sikila selamanyile nandi mulamwa anyala kafwa ta.
Asante.
Mala sendi kamakali ta musikale ninawe.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agri Makomere. Nilikuwa hapa kama OCPD lakini saa hii nimeenda Kesses. Kwa kiongozi wa program nashukuru kwa nafasi hii. Kwa familia ninasema ya kwamba ni pole sana kwa kumpoteza mtu mwenye bidii, mtu ambaye anajua kuchunga familia yake na mtu ambaye anajua marafiki wanaishi namna gani. So kwa niaba yangu na niaba ya watu yangu ambao nimekuja nao hapa, ninasema poleni. Labda mpunge tu mkono mahali penye mko wale ambao nimekuja nao.
Mimi hata sikuwa na nguvu kweli kabisa kusimama hapa, kwa sababu vile Leonard amesema, Patrick ni chairman wa BOM wa shule fulani kwa hapa, na tuko tena kwa kanisa moja. So wakati tunafanya contribution ya kujenga kanisa, kwa sababu yeye nilikuwa rafiki yake zaidi tukiwa shuleni, ninauliza Tauti, mbona hamjaweka Patrick Mukenya kwa list? Saa hizi hata sijui Tauti nitakuwa nauliza nani. Na kusema ukweli, this man akija kwangu wakati nilikuwa na celebrate my 60 year in service ama kwa hii dunia, huyu mwanaume alikuja na akaniambia I only have 2 years to come, na nataka nikija, Mungu akipenda, tuwe tunatembea tu kwa hii lami, tunaenda mpaka Mateka, unanirudisha nyumbani ama mimi nikurudishe nyumbani. Now is no more. Mimi najua Patrick alikuwa anapenda, hakuna siku nilikuwa nimeshawahi muona kama hana suit. Na mimi si mtu wa kuvaa suit. Na leo nilisema wacha nivae suit kwa memory ya nani? Ya Patrick. Anytime tunakutana na Patrick town, the guy is ever in suit. Enywe basenge ese manyire babukusu bano. Aliyo mulala yesi nga nekhembona yesi ane suit. Nekaba lyalecha eweneyo mubolelo lyanekhe suti malokhole nibyo nano ni Patrick akholanga. Asante.
Asante. Wale wenye na suti punga mikono juu, wenye suti. Wenye suti. Asante, asante. Hiyo ni mavazi.
Asante mashabiki.
Asante.
Chrisantus Wanjala Chuma, mwana wa James Chuma, ofwile my cousin.
Asante. Next.
Maureen Nangila Wasua, Patrick my cousin, pole.
Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Agnes Wasengena Muyemba, ofwile yali mwana wa kocha.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele, amina.
Kwa majina naitwa Catherine Khasoa, omwana wa Margaret Nafula.
Asante.
Tumusifu Yesu wa Kristo. Kamazina bali Kevin Wasike khwama Ekabula, umwana wa Wasike ofwile is my cousin.
Asante.
Tumusifu Yesu Kristo. Sasa Paul Barasa wana Maemba wa Seng'enge.
Asante.
Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Kwa majina naitwa Jacob Wabwoba, mwana wa Maemba, Umusimisi.
Asante. Muungano Mtitengwa
Tumsifu Yesu Kristo.
Na milele amen.
Kumasina bali Adelaide Nalonja, omwana wa Margaret Nafula.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amen.
Khumasina bali Frida Iso, omwana wa Margaret Nafula wasenye.
Asante.
God is good All the time.
all the time. God is good.
Ese Bakisando Simiyu, mwana wa Cleophas Wekesa Muchibino. Ese Patrick ali wandayese lundi umusale wase kumoyo.
Asante.
Amazina Kizito Waswa. I only have one memory. Oba kakhwela omukhasi. I remember him.
Thank you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Masina bali George Wafula, mwana wa Priscilla Nakhumicha.
Asante.
Msifu Yesu Kristo. Amasina ba Robert Wafula Waswa. Patrick ali mwana wa papa. Patrick ali my paddy. Mambo mingi sana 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 ya furaha tumefanya pamoja na siwezi hesabu. Asafiri salama. Asante.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Masina mulango Justus Simiyu Wekesa, mwana wa Wekesa Senyenge.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni mwalimu mstaafu Smith Waswa.
Asante. Have you introduced yourself? Asante. Give me a microphone.
Tumsifu Yesu Kristo. Ese bananga ba Sylvester Waswa. Patrick ali umusoleli wa papa. Kundi khusaba naye mukholo kama khusabanga nga secretary general wefwe. Ese I'm serving as the organizing secretary. Asante, omboleza wote.
Asante. Esere Joseph Wambololi, mwana wa Namaemba, Namaemba wa Sengenge. Asante. Karibu mwakilishi.
Asante bwana MC khukhwongoza musipindi syesyo. Ese balome balimbe omumalisi khuloma mala bakhe mbuka chitaka chibili chongene. Patrick nenase khulirika kasalwa 68 nasalwa 69, kengira 82 nengira 84. Bambele ona ye khukachula kwa niaba ya cousins nesenga ekholongo muchibino nomande khwatibisya omundu wa maana sana. Patrick nombakho sindu syosi syosi mungo muno syakholanga nakhanjini bobeta neli babana bewe akhabili mungila si abakananga alistandi bila ubitile babana nama khubita bana mungo muno bita bana engelekha nola mala aloma ndi sendisengele muchibino lakha kisimithi yesi kechabitakho mala aba khwakamila na Patrick khwasimana khuri khuryo. Patrick mukholo muno sekebonia madaraka kewe nikali nako kikasi ta, niye kabasa omundu ushirikiana obele nasio otambile mushirikiana ne Patrick. Bambele the honor of drafting that life history, and I ensured that it must be devoid of any grammatical errors. If there are any grammatical errors, I should take the responsibility. But I don't doubt myself in terms of communication. RIP mwana wa papa.
Asante, cousins ba Patrick.
That's well to my brother Patrick Mukenya. Mimi ndio mkubwa wa boma hii ya Mukenya. Mimi naitwa Francis Mukenya. Tena mimi nafanya kazi na Bumula Sub-County Hospital kama community health promoter. Na mimi nasema ya kwamba kwa maana my brother has given me a very small chance, ningekuwa na mengi naweza sema. Tena tunaenda wakati tulisoma na Patrick, mimi ndio nilimpea kazi. Nilimpea kazi kaseti, alafu nilimaliza nikashonea yeye nguo, kila kitu mimi nilifanyia. Sasa wengine walikuwa watoka, hawezi jua kama nani alipata kazi namna gani, lazima niseme. Sasa mimi nasema may God bless you all and have a good day.
Asante, huyu ni mkubwa, tumemheshimu, amezungumza, wengine mtajua jinsi ya kuokoa wakati.
Bakeni bandalo luno ale bakeni ba Kakamega besoma ndi asante kumaisha ka Patrick. Patrick karure mungo muno kakhola sibanga sibofu saya saba chibino Plus county yosi Kakamega ekhuyana ne bana nibo batu kalekhile inyuma batiti bano. Khwise kumasana Batesasi Kenya bare Patrick Don Patrick mara pili khumukongo.
Asante. Next.
Kanisa andalizi, wanakamati wote pamoja na wenye wamekuja kwa hiyo matanga. Tumsifu Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Isaiah W. Mkenya, nikiwa ndugu wa Patrick. Kwa sababu amesema hatutaongea sana, but kuna kitu moja nataka niseme kwa my brother. Wacha Mungu akubariki na kuinue na kuweka mahali pazuri. Nakumbuka tulipoenda na yeye Eldoret, hakuwa anaongea mpaka vile alikufa, lakini nasema ya kwamba yote ilikuwa mpango ya Mungu. Wacha iwe jinsi Mungu alikuwa amepanga na iwe hivyo. My brother, rest in peace.
Thank you. Thank you. Next.
Bali butakatifu wimelela kamasika kawandayese Patrick Wabwoba Mukenya sendoma asante asante. Sesima Wele khundalo ya luno. Sendaloma kamakali ta, wandayese kakonile kakhulekhile musibela sili sikali. Ese kana muli ano bana bomwami semanya ndoma ndi sita akakhali ndoma saba mulamwa bange basimele. Karibu karibu musichoki syesyo, karibu musiraro nisyo sesifwalanga nengendela buli khase. Yima busa chiadvance chili khwicha mundu kecha nakhubolela ali yima sanga sichuma mala sichuma syefumbanga ta, syakololokha busa socha ori ta. Ese musima sandi mulamwa tilila sawo mwandinyilisia mala sesi nekhala mwilya menyile mwakhabonana babana bange sima babana bawandayase yima busa mwesi muwe murekeresye bamayi benywe. Mayi wenywe niye papa, sayi niye mayi lubeka. Murekeresi mukhabarera chipressure ta, mwakila barina mungo balekukha bamulekha nano ta, mulakhola murye. Sesima sa yaya kenda bulayi nibambo mpango kwa Wele kabe kari nibambo mwanadamu kakhwitililekho kenda naye.
Asante kidogo kidogo. Asante. Nataka kutambua uwepo wa area MP mwana wewe Wamboka, karibu sana. Mbona vende Madam Mheshimiwa Nancy Kibaba mahali, nasema karibu sana, chisikie amefika nyumbani. Ni mheshimiwa amefika na naomba nataka kukimbia mahali pengine, hata Madam Nani alikuwa ameomba, kwa hivyo naomba tuende haraka. Ni mkwesa buza na khalra kwa pesa. Unakuchanga kama pesa ulipe makofi. Karibu.
Mwami Yesu, Mwami Yesu afume. Mwami Yesu afume. Mwami Yesu afuma. Mulembe kumumalisi kwa Patrick Mukenya. Sesima busa katendeke kosi. Oyina ali papa lubeka mayi. Newe ewewe nenase khutongile yereboli chisiku chimalilisi bakhakachule bali sina khungaki khwe lifwa lyowo. Asante. Lisina balanga bali Mary Mukenya.
Bwana asifiwe. Wali butakatifu bakeni befe bandalo ya luno nomandi Bwana asifiwe na karibu sana. Niye waninda kambile sukuli paka nga nefwanana. Ono sino masandi yaya namwe papa kenda bulayi siku nalo khukakutana. Asante. Please nabarita nekesa.
Omwami Yesu afume bubwali. Ese efumya omwami lukali khubela my classmate sayuyu sikakonile. Yaya wange oyu khwalichanga bukhakasu ne kamabele nakhutima khubwawo. Yani bafubi babili mala khwabanga mukhwana ne mulongo khungila. Ese semanya shetani yemayo ta, lakini omundu uyo omwene kemanyile. Lakini khukona okhu nabelele. Omwami amurangile niye aba nacha chingila chikukha waboba. Chawikhale lakini kumbuke enyuma.
Kanisa andalizi. Tumsifu Yesu Kristo. So kwa majina mimi ndo naitwa Collins Wafula Wabwoba. Mimi ndio kijana mkubwa kwa hii boma kwa Mama Christine. Madada zangu na ma brothers wameongea. Mama zangu watatu pale.
Chenye wamesema tusienda kando na hayo. Hiyo ni hali ya maisha. Baba ameenda kupumzika kwa amani. Isifike mahali unakuja tena unasema tu mzee akawa anasema hivi na hivi. Kila mtu tuko hapa hivi. Before akufe tulikuwa na meeting kwa hii familia. Na baba kitu alisema kitu ya maana. Uko na nini na umoja. Usipokuwa na umoja, kila mtu atakuwa independent. Na ukiwa independent, mimi nilikuja nikuuliza mama, hii imeenda, hii shida iko wapi? Baba kutaka vitu kama hizi kwa familia, tukae pamoja. My brothers and sisters, wenye bado mko shule, kitu ya maana ni nini? Masomo, si ndio? Usiende shule. Unajua unaweza sema uko shule, si tusikie sijui uko mahali fulani wapi. Kwa mada zangu wengine, kuna mmoja hivi na hivi, lakini tutanyoroshana tu. Wanasema unakuja samaki angali mbili ni mbichi, si ndio? Mimi nikuja nikueleza hivi na hivi ukatae, hata sasa umenishinda sasa. Na mama akikwambia kitu kwa saa hii, mama wa Nyangali, wa Momo, wa hapa, sasa nyinyi ndio mmebaki. Wanasema ati mahali sasa ni watoto, si ndio? Na sisi tuko kwa chochote kile. Kama kijana mkubwa nikienda wrong, wewe niita tu hapo kuja hapa, iko hivi na hivi. Vizuri mimi sinanga hasira, sijui ati nini. Hasira yangu ni ya moja tu inakiisha hivyo. Na sasa tunaweza kosana hapa, baadaye hiyo tusalimiane. Cha pili, Mheshimiwa Mwambu. Hii ni mara yangu ya kwanza kusimama kwa ona siasa kama wewe. Na salute. Mzee ako na watoto 14. Na kwa watoto 14, watano peke yao ndio tumemaliza shule. Ndio wamemaliza shule lakini bado hawana kazi. Kuna sisi yangu hapa mkubwa amefanya ICT, kuna mwingine amefanya community health, wenye wanasema wanafanya na Red Cross. Naomba kwa heshima yako, hata isikuwe mimi, kwa hao wengine wenye wamemaliza shule, chukua hata mmoja hata wawili. Unajua kuwapea kazi, Mungu atakulipa baadaye. Si ndio? Ni hivyo tu. Alafu kwa mababa zangu wengine wenye wamebaki. Mzee asiende. Mzee asiende. Sasa ukakuwa ufike kwa hiyo boma. Si ndio? Na ukiona mtu yote anakosea, wewe kuja tu sema. Usiseme ati sasa watu wache wa marehemu, wache waumie. Si ndio? Nyinyi mkuje advice iko bwana. Sasa ni hayo tu. Karibuni. Chenye nasema kwa mzee, mimi kwangu sijaamini. Mzee bado anapumzika. Wacha aende kwa amani. Yule brother yangu amesema kama unajua uko na vikwazo kwake, mimi naomba baba akusamee.
Ya Katoliki, waombolezaji wote wenye wamekuja kuungana nasi mahali hapa, wa baba wakwe, wa ndugu, wa baba wangu wazazi, mashemeji wangu wote, nasema asante kukuja kuungana pamoja nasi. Otherwise mimi ninasema kwamba niko tu na mambo matatu kuhusu huyu mzee, ambapo mimi huyu mzee tangu tuanze kuishi na yeye 2003 mwezi wa 9, niko na yeye watoto watano, wasichana wakiwa watatu, wavulana wakiwamo wawili. Na huyu mzee ameishi na mimi kwa njia nzuri, kwa njia ya upendo, kwa juu alitambua kwamba ame last born kutoka kwetu, na pia akanichukua katika hiyo hali mpaka hadi leo hii. Kwa hivyo nimepoteza kwa sababu alikuwa mtetezi wangu bora ndani ya maisha yangu kwa kila jambo, hadi hata kwa nyumba.
Kwa hivyo ya Mungu ni mengi, nimekubali kumwachilia ili Mungu ampokee roho yake mahali pema peponi. Mimi la pili, mimi nasema ni asante. Huyu mzee amekuwa engineer na hata pia mimi amenifunza, mimi pia ni engineer kwa njia nyingine. Nikisema hivi, wakati tumekuwa tukiishi Lodwar, alikuwa Mr. Murunga ako mahali hapa, alikuwa driver wetu na Robert Shiribe somebody. So huyu mzee amekuwa akileta vichuma kwa nyumba na akiniagiza kwenda kwa vijiji penye inafaa kazi ya maji ifanyike, na nimekuwa nikifanya. Kukuja huku Western, nimekuwa nikijenga na yeye shule ya secondary na ya Ngoli. Kwa hivyo huyu mzee.
Kanisa takatifu na wageni wote ambao wamekuja katika harusi ya mwisho ya mume wangu Patrick Wabwoba, na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi nataka niseme babukusi balomanga bali khasambu bali khafumilanga omwene esema iwe mayanja kibuke, lakini ndoa yange nanjila mungo muno 2000 mala namenyanga ne Christine munju ndala. Mala Patrick kakholanga ekasi Turkana, mala mbakho Yesu niye bamulamwa befwe namwe papa omukhwe kecha kakholakho ekesi yosi yosi akari wefwe ta. Nono nga balomalomi babandi balomile khwakhurerakho bitina omusakhulu narurewo ta, khuyete sa khwikhala alala mala khulele bana befwe. Patrick kaba engineer, fwesi engineer nga mayi akundi ino naloma bana befwe bosi bali zaidi ya engineer namwe sina basima. Omundu khuba ne bana graduates sita mala abele basisoma sibalipila rahisi kweli. Hivyo watoto wetu pia ni mainjinia, sisi pia tuliishi na engineer, so menyesa nende engineer mala sonyala khumuchunga namwe khumuhudumia ta, sekali kario. Hivyo.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kabla sijaongea, hawa watoto wangu wawili watu wa kwao walikuwa wamejitambulisha, nami pia wako wangu wako wameongea. Sasa naomba tu mahali waliko wasimame pia muwajue kabla kuongea. Si kutoka kwa miti. Karibuni, karibuni, karibuni wana. Haya, hawa ni product ya Kitale. Ni hawa ni Cherangani huko msituni. Ni echi kisicha mako. Mubona mrie. Aha. Kabla sijaongea sana, wacha tu nakusi mmoja wao akuja aongee. Shenyelana. Mwenye ako na mwenye Roho Mtakatifu amemshukia akuja atambulishe wengine.
Mwakilishi mmoja akuje.
Mwakilishi tu. Papa Paroko, walimu, Totomisa na wageni wote ambao mmeachilia zenu, kazi zenu, mastarehe zenu kuja kuomboleza nasi. Shukrani yangu ya kwanza inaenda kwa County Government of Kakamega na washukuru. Mlikuwa mnapenda mzee wangu zaidi, na mimi naye nilikuwa nimempenda mara tatu. Watu kutoka Lodwar na washukuru. Shukrani langu lingine linaenda kwa Mr. Hudson. Mungu akubariki na uzao ambao uko nao. Msiniulize maneno mengi. Simak, asanteni kwa patron wenu amelala, muendelee kuniombea. Wanakarama, wana CWA, Wanakwaya na washukuru. Mungu abariki uzao wenu wote, asanteni. Wenu ulijiami tu ya kwamba umekuja kuoleka, full stop. Ukifanya nyenyenye, mimi niko. Sidhani kwa hawa, hata mimi kuna tuna nini rangi mbili, kuna mweusi na mweupe. Sijui wa green atatoka wapi ama wa yellow. Tafadhali na wasi. Full stop. Ingine tena, mtu yoyote hata kama uko ama shemeji asijaribu kutingiza familia. Hivi ndivyo mzee alikuwa anafanya every year. Huwa msijaribu. Tusindikishe mzee, ameenda amelala salama. Kama kuna jambo ambaye itakuwa tu ya dharura, nadhani wachache ndio watakuwa na wachache ndio nitawaita. Msiseme huyu mtu alikuwa wa ukoo, alikuwa na familia na wake. Tutajaribu mali, tutashindwa, tutahitaji msaada. Na Mungu awabariki nyinyi nyote. Mwenye amekanyaka katika hili boma, Mungu awatakaze, awabariki, awape uzao nzuri na muishi kwa amani. Asanteni.
Tunamsindikiza Patrick katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili itakayotukuka, na roho yake ingie katika raha milele. Tunakuomba ee Bwana, umpokee Patrick katika uzima wa milele na utawala wako apate furaha isiyo na mwisho na ukawa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Amina. Sasa tumpeleke Gabriel makaburini, twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Wewe songa huko.
Haya, weka tu hapo. Weka tu hapo. Weka tu hapo. Tuombe. Ee Mungu, libariki kaburi hili, mweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na Patrick ambaye mwili wake utazikwa humo, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya Patrick aliyesafiri. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana, umsamehe kwa wema dhambi zake na uzipokee kazi zake njema. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha Patrick. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao, tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu akiwemo Patrick tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwili wako aufue siku ya mwisho. Patrick, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyeanzisha kwa ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Patrick, wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Ee Mungu, siku zake hazina mwisho na rehema zake hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi, ni ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maandiko ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekomboa kwa ishara hii. Patrick, upumzike kwa amani.
Bwana awe nanyi. Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani, ibada yetu ya mazishi imekamilika.
Tumshukuru Mungu.